Napenda pia kutumia nafasi hii kuwapongeza ndugu zetu wa UNESCO kwa kuchukua maamuzi haya muhimu ya kuandaa siku hii muhimu ili tuweze kupata majadiliano ya kutoa miongozo ambayo itasaidia kubaini njia mwafaka itakayotumika katika kuwawezesha wanawake viongozi katika vyombo vya habari. Pia UNESCO wamekuwa washirika wakubwa kwa Tanzania takriban miaka 40 sasa, hivyo hatuna budi kutambua mchango wao mkubwa wa kiutaalamu, wa kiufundi ambao wamekuwa wakiutoa kwa Tanzania. Napenda kuhakikishia kuwa sisi kama serikali tutaendelea kuwapa ushirikiano unaohitajika katika kutimiza malengo ambayo wao wameyapanga na sisi serikali tunaendelea kuyafanya. Pia nitumie fursa hii kuwapongeza watumishi wa wizara ambayo sisi tunaiongoza, wizara yetu ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo, ambao nao wamekuwa wakishirikiana pamoja na UNESCO katika kuandaa kongamano hili, lakini katika pia kushiriki katika kuandaa World Press Freedom Day. Pia nitambue uwepo wa washiriki wa wadau mbalimbali kutoka sekta ya habari, wakiwemo vyombo vya habari ambao mmekuwa mkiendelea kufanya kazi nzuri kwa nchi yetu, vya serikali, vyombo vya habari binafsi, washirika wa kimataifa, wadau wa maendeleo, asasi zisizo za serikali, TAMWA, TAWLA, TADIO, TASWA, JET, UTPTC, MCT, MISA, TAN na zingine nyingi ambazo nazitambua uwepo wapo na kazi kubwa mnaoifanya katika kuendeleza tasnia ya habari Tanzania. Ndugu wageni, nimeeleza kuwa mdahalo huu ni sehemu ya shughuli ya utangulizi wa kuelekea kilele cha maadhimisho ya siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani, ambapo kitaifa yataadhimishwa kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 3 Mei mwaka huu jijini Arusha. Na kauli mbiu ya mwaka huu ni habari kwa manufaa ya umma. Kauli mbiu hii pamoja na mambo mengine itatoa wito wa kutathmini na kutathmini habari manufaa ya umma, ikiwa ni pamoja na kuangalia jinsi ambavyo vyombo vya habari vinaweza kuandaa, kupokea, kusambaza maudhui ili kuimarisha uandishi wa habari na kuhakikisha sheria ya uhuru wa habari na sheria na uhuru wa habari, haki ya kupata taarifa vinatekelezwa kikamilifu kwa kila raia kama ilivyokusudiwa katika katiba, mikataba mbalimbali ya kimataifa tuliyoisikia na mengineyo ambayo Tanzania imeridhia au kushiriki kama mwanachama. Ni matumaini yangu kuwa majadiliano haya tunayoenda kuyafanya katika kongamano hili yataleta tija na kusaidia kutoa suluhisho la kuwawezesha wanawake viongozi katika vyombo vya habari kushika nafasi za juu na kushiriki katika maamuzi. Aidha, katika kujadili mada, bila shaka mtagusa na kuchambua masuala yanayohusu ubaguzi wa kijinsia katika vyombo vya habari, jukumu la wamiliki wa vyombo vya habari katika ufumbuzi wa changamoto ya ubaguzi wa kijinsia, chanzo cha unyanyasaji dhidi ya wanawake na wasichana na namna ya kushughulikia changamoto hizo. Wote tunafahamu katika vyombo vya habari wanawake kwa njia moja ama nyingine, kupitia programu ama nyingine, kuna kubaguliwa, kunyanyaswa kijinsia na mengineyo. Kwa hiyo katika kongamano hili natarajia pia tueleze, tuyataje, tubainishe, lakini pia tutaje njia mbadala ya kutatua changamoto hiyo. Pia nafahamu katika majadiliano haya tutakuwa na utambuzi na kutoa zawadi kwa wanawake wanahabari walioonyesha umahiri katika kuelimisha jamii. Hili ni jambo jema na muhimu sana, kwa sababu pia katika kufanya hivyo kuwatambua wanawake ni njia mojawapo ya kuonyesha kuwa nafasi ya wanawake katika vyombo vya habari katika jamii yetu wanaweza, na mchango mkubwa waliotoa katika jamii yetu. Hivyo kutambua na kuwapa zawadi ni njia sahihi na bora kabisa ya kutambua na kuendeleza jitihada za kuwezesha wanawake viongozi katika vyombo vya habari. Tutakuwa tayari kuchukua hatua za haraka baada ya kupata mapendekezo yetu yatakayotoka hapa, na hayo ambayo naamini yatakuwa yatatoa suluhisho la kweli changamoto za unyanyasaji wa kijinsia kwa kufuata misingi ya haki, sheria na kutekeleza, na sisi pia tutaendelea kutekeleza maazimio hayo. Napenda kuwahimiza wadau wote wa habari Hususan waandishi wa habari, kuhakikisha mnaweka utaratibu unaowawezesha kufanya ufuatiliaji na uwajibikaji katika kutekeleza sera na sheria zinazomlinda mwanamke pamoja na miongozo kwa umma na jamii kwa ujumla. Mazingira bora ya kazi, ulinzi, usalama wa waandishi walioelimika kufanya kazi za uandishi ikiwa ni pamoja na uelewa wa matumizi ya teknolojia ya habari ili kwenda sambamba na dunia ya sasa ambapo habari zinatolewa kwa njia ya kidijitali. Ndugu washiriki, katika kuhakikisha vyombo vya habari vinakuwa na hali nzuri kiuchumi na mifumo thabiti ya kuhakikisha kuna kuwepo uwazi katika upatikanaji wa habari na kuvisaidia vyombo vya habari vichanga kwa kuviongezea uwezo wa kiutendaji kama sehemu muhimu ya habari kwa manufaa ya umma. Aidha, ni vyema tukatambua kuwa jukumu letu kubwa sisi kama wadau katika mjadala huu ni kuhakikisha kuwa tunakuja na mapendekezo ambayo yatawezesha wanawake, wanahabari, viongozi kupata fursa katika nafasi mbalimbali kwenye vyombo vya habari na kuhakikisha kuwa mapendekezo haya yataleta mafanikio kwa wanawake, kwani yatapata uzoefu wa hali ya juu katika tasnia ya habari. Uwezo huo utawarahisishia wanawake kutekeleza jukumu la kutafuta, kuchakata na kusambaza habari kwa kasi na weledi mkubwa zaidi na kuwafanya waandishi wa habari wanawake kuaminiwa zaidi mbele ya wamiliki wa vyombo vya habari. Kabla sijakamilisha hotuba yangu, naomba kutoa wito kwa wamiliki wa vyombo vya habari kuhakikisha kuwa wanaendesha taaluma ya habari kisasa na kwa kutumia teknolojia inayoendana na dunia ya sasa, na pia kuwashirikisha wanawake ambao pamoja na mambo mengine wana wajibu mkubwa wa kutekeleza jukumu hili kubwa na nyeti la kuhabarisha umma kwa kuzingatia sheria, kanuni, taratibu na maadili na taaluma za habari. Nataka kuwaambia kuwa wamiliki wa vyombo vya habari kuwa wanawake wanaweza.
Nashukuru sana kwa kupata hii tuzo. Hakuna kitu kama changamoto. Hakuna. Ukishajua unataka kufanya nini kwenye nafasi uliopewa, inakuwa ni rahisi sana katika kuwaongoza wenzio. Na siku zote kitu ambacho mimi huwa nakumbuka, nasema kwamba mimi nimefikaje hapa? Nimefika hapa kwa sababu niliaminiwa. Kwa hiyo na mimi kama kiongozi siku zote wajibu wangu, na mimi kama kiongozi siku zote wajibu wangu ni kuhakikisha kwamba nawaamini wale naowaongoza, na hakikisha kwamba wao wanatoa mchango wao kwa kujiamini wao kwamba kile wanachofanya ni sahihi. Kazi yangu mimi ni kumwelekeza pale ambapo amechemka na anatakiwa achemke ili aweze kujifunza. Kwa hiyo kwangu mimi sidhani kama kazi ina changamoto, hapana. Inategemea jinsi ambavyo mwenyewe unaiona. Na tuzo hii nashukuru kwamba nimetambulika kati ya wanawake ndani ya nchi yetu ambao wameweza kuweka mchango mkubwa sana kwenye tasnia ya habari. Na nina imani kwamba huko tunakokwenda ni kuzuri, kwa sababu wanawake wengi sana wanafanya kazi nzuri sana. Lakini wakati huo si wanawake pekee yao, lazima kuwa ni kubeba ile tasnia nzima, kwamba watangazaji, waandishi wa habari wote lazima wawe wana taaluma kwanza.
Tuzo ambayo nimeipata leo, binafsi naona kama vile ni fursa kwa waandishi wenzangu wengine wanawake ndani ya vyombo vya habari. Na hii inaonyesha namna sisi wanawake tunavyoweza kufanya kazi na tukaonekana, hata kama hujaonekana ndani ya chumba cha habari, lakini kumbe kuna watu huku nyuma wanathamini mchango wako. Kwa hiyo niwatie moyo wale wenzangu wote, hasa waandishi wadogo ambao ndio kwanza wanakuja. Mimi binafsi nina takriban miaka 20 kwenye field. Kwa hiyo niwatie moyo wenzangu wote ambao wako nyuma yangu kwamba wafanye kazi kwa bidii. Kujiamini ndio siri kubwa ya mtu kuendelea kufanikiwa, lakini wasisahau kusoma. Kusoma ni nyenzo muhimu, inakufungua uelewa wako na unakuwa unaelewa zaidi. Kwa hiyo niwatie moyo kwa hilo, na hii tuzo niliyoipata leo ni ya wanawake wote wa Mwananchi Communication, lakini ni ya wanawake waandishi wa habari Tanzania nzima, ni ya kwetu sote.
Unaenda kwenye ngazi za juu kuripoti. Maana kuna watu nasikia wanasema kuna rushwa za ngono kwenye vyombo vya habari ili stori yako iweze kutoka, lakini kama umefanya kazi yako vizuri na unaamini imezingatia vigezo vyote vinavyotakiwa habari ili iweze kutoka, kama unaona kuna mtu anakuzungusha, kuna ngazi za juu.
Na kuna vyombo mbalimbali, kuna TAMWA na kadhalika, unaenda unaripoti, lakini kuto kujiamini ndiko kutakako kupelekea wewe kujisikia mdhaifu na hatimaye ukajikuta unajiingiza kwenye mambo ambayo hustahili, ili hali stahili yako ipo.